Ni wanadamu, mimi sio mchungaji. Kwa hiyo kama kuna binti au kijana anatafuta binti anafanya naye mapenzi, alafu wanakuja hapa kanisani, sisi sawa tunawabariki, lakini wao ndoa wameshafunga. Sijui mnaelewa? Mimi sifungishi ndoa hapo. Ndoa wanafunga wao. Wanapokutana wawili wamefunga ndoa. Kwa hiyo kama wameshafunga ndoa huko wanakuja kufanya nini madhabahuni? Kwa sababu kumekuwa na kauli hizo kwenye swala la uchumba huko duniani, anasema hamna, takijuaje kama hicho kitu ni kizima? Bwana atusaidie. Nasema bila kupindisha ulimi wangu ni kwamba wajue na wale ambao wapo watafuata badala ya hawa. Tuko pamoja? Kwa sababu tayari maagano mengi yanakufa, tunasema ile ndoa mchungaji hakufunga, kumbe wao, sisi hatufungi ndoa, sisi tunawabariki. Ndoa wanafunga wenyewe. Kitendo cha kukutana wao wawili kule ndoa wanafunga ndoa, ila sisi tunawabariki. Kwa hiyo mara nyingi sisi baraka zetu zinakuja wakati mwingine zinakaa mahali palana, kwa sababu tayari hao watu wanakuwa lile agano wameshalifanya. Lakini sivyo ilivyo kwenu. Mungu awasaidie. Amen. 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 Kwamba ukimleta mtu ambaye umefanya naye agano mahali hapa, hutabeba baraka, utabeba laana. Na hazitaondoka na hamna atakaye kuja kuziondoa. Awe mchungaji, hata amejaa upako wa kiasi gani, hawezi kuziondoa kwa sababu tayari neno la Mungu nakuwa umeenda nalo kinyume. Bwana asaidie. Mungu sio binadamu. Watu wengi sana tunaona wengine wanafanikiwa huko nje, wanafanikiwa kwa sababu walioingia ndani wamemdanganya Mungu. Natoa mfano ambao uko wazi. Mimi naitwa Alinoti, lakini kwa bahati mbaya mimi nimefeli, nikaenda kuchukua jina la Rashidi, ndio likawa jina langu mimi. Kwa hiyo napokuja kanisani hapa, mchungaji sijamwambia kama mimi naitwa Alinoti. Tuko pamoja? Anachukua jina la Rashidi. Tuko pamoja? Lile jina la Rashidi ndio analiombea kwamba Mungu nambariki Rashidi, kazi zake zifanikiwe. Baraka hazitanifuata mimi hata kama natoa fungu la 10. Mungu atambariki Rashidi yule hata kama ni mrefu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ndio maana nasema Mungu hapingani. Kama vijana wamekosea wakaja hapa mbele sema mbona hajaona, twende tu. Shida sio mpaka mimi nione. Mungu ndio anasimama kuliangalia agano. Amen. Amen. Mimi nayesimama kwenu sikuvunja agano. Ndio maana nasimamia hilo. Kama ningevunja agano nisingekuwa na ujasiri wa kulisema hivyo. Amen. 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 Nilihakikisha taratibu zote zimefanywa mpaka mwisho, mpaka ile siku nilipokabidhiwa. Kwa hiyo na mimi naomba kwamba tunapoweka agano la kwenda kuanza kuishi pamoja, mfuate katika hali hii. Ibilisi akichukua nafasi, mtaliharibu agano la kwenu na watoto watakaozaliwa wataishi kwenye hiyo laana. Bwana tusaidie. Nimekipata. Kwa taratibu nyingine zitafuata. Amen. Ndio maana Biblia hapa imesema kwamba huyu mwanamke baada ya kupata niendelee, nini alifanya? Anasema akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mkono wake. Vikuku vingapi? Ehe, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Haleluya. Jamani, mapenzi hata zamani yalikuwepo. Hajaanza leo. Huyu anasema iko nafasi nipate kwa kukaa. Baada ya kumuonyesha hiyo ishara, anasema ipo nafasi, anaongea. Tuko pamoja? Anaendelea akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudia Bwana akasema, na atukuzwe Bwana wa Mungu wa baba wangu, wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoze mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Basi yule msichana akapiga mbio. Akafanya nini? Akafanya nini? Akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Ndivyo tulivyofanya watumishi wa Mungu baada ya Onesmo Kuongea na Neema. Neema alipiga mbio akaja kwetu kutuambia kuna mtu. Sisi hatukuuliza ni mrefu, ni mwembamba, ni mweupe, yani hayo maswali sisi hayatuhusu. Tuko pamoja? Sisi tuliuliza umempenda? Si ndivyo mama mtumishi wa Bwana? Umempenda huyo mgeni? Ndiyo, kamlete. Kwa hiyo akamleta kwetu. Alivyomleta kwetu, sisi sio wazazi wa kumzaa Neema kimwili, sisi ni wazazi wa kiroho. Tukasema okay, umemleta kwetu, umefanya vizuri, tumemtambua, sasa mpeleke nyumbani kwenu. Sawa? Amen. Amen. Akamchukua akampeleka nyumbani kwao. Nyumbani kwao akapewa taratibu, akazifanya. Baada ya kuzifanya akarudi kwetu. Baba, ulivyonituma nimefanya 1 2 3. Amen. Tukamwambia sasa usiondoke. Amen. Ili sisi tunakufahamu na kanisa wakujue. Tuko pamoja? Waone, wajifunze kutokea wewe kwamba wanapoingia kwenye agano nini waanze na wapi waishie. Amen. Kwa hiyo huyu msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio akamwendea yule mtu kisimani. Ndio sisi tumekimbia. Amen. Hii Labani alikuwa ni shemeji yake. Amen. Ndio akakimbia, ndio maana wengine mmekimbia, Mungu awabariki. Baada ya kupata taarifa hizo mmekimbia, yule akakimbia akamwendea mtu wapi? Kisimani. Yule mtu baada ya kutoa taarifa akabaki kisimani. Akaendewa sasa, akaenda kukaribishwa. Kwa hiyo bado hujakaribishwa. Onesimo bado hujafanya nini?
Hujakaribishwa.
Bado hujakaribishwa. Amen.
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 Amen. Yaani hapa bado uko kisimani. Uko wapi?
Kisimani.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Bado uko kisimani, bado hujakaribisha. Kwa hiyo bado uko kisimani. Sasa anasema huyu anasema ikawa alipoona basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumbani nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka yake jina lake Labani. Labani akatoka mbio akamwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamwijia mtu yule, na tazama amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliobarikiwa. Amen. Ndio tumekukaribisha. Amen. Amen. Amen watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen watumishi wa Mungu.
Amen.
Anasema na Bwana, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeweka nyumba tayari na nafasi ya ngamia. Kwa hiyo tunajua kabisa huku kuna tabia nzuri kwa Neema. Maana kungekuwa na tabia mbaya usingekuja. Alipiga mbio akaja kutuambia, kama alivyopiga mbio huyu mtu akaenda akawaambia wale watu wakamfuatilia. Amen. Ndio akasema kwetu kuna nafasi. Kwa hiyo mpaka umekuja hapa kwa Neema kuna nafasi, hakuna mwingine kwa Neema. Amen.
Amen.
Amen. Maana huyo aliuliza, na we najua uliuliza, huyo aliuliza kibibilia, lakini wewe uliuliza kisasa hivi. Nataka kukuoa, una mtu? Sina bwana. Si ndio hivyo? Onesimo au hujauliza? Haleluya. Kwa hiyo aliuliza. Kwa hiyo na sisi tunawaambia kwamba kweli kuna nafasi. Wakauliza kuna nafasi. Kwa hiyo akapiga mbio, amepiga mbio, amejua kutuambia. Kwa hiyo huu kwetu sisi ni utambulisho kwetu. Na kupitia hicho sasa anarudi kutambulisha nyumbani, yule mtu niliyemleta huku ameenda 1 2 3. Amen.
Amen.
Baraka za huku zinaenda nyumbani. Baraka za nyumbani zinarudi huku. Baraka za huku zinaenda nyumbani. Ndipo maisha yanatembea na neema na baraka. Amen. Amen. Vile vitu vya kusema kwamba mimi nimekupenda, wazazi wangu hawana mpango, tuvitahidi kuona wazazi wanakubaliana na mke, kwa sababu wazazi wana agano la kwako la damu.
Na wana nguvu ya kutamka chochote kwa mke wako. Labda kama nilivyofundisha, wewe umekombolewa. Amen. Umekombolewa, una neno, una maombi, unatembea kwenye misingi ya kimungu, yale maagano hayawezi kushika. Lakini unasema wazazi hamna kitu, kanisani ni kwa kubipu. Utapigwa wewe, atapigwa mke wako, watapigwa watoto wake. Unasema okay, haina shida, acha waoane ila watoto wawasumbue. Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amina.
Mimi baba alikuwa ananiambia, anasema unanisumbua hivi, na watoto wakaja kusumbua. Sasa nikagundua kabla hajakufa nikawa namfuata. Anambia baba ulitamka maneno haya, natafuta kazawadi kazuri. Akati anakula anamwambia badilisha haya maneno baba. Haleluya! Badilisha maneno haya. Kwa hiyo hata kama wazazi walikataa, lakini kuna wakati unasikia mama badilisha basi haya mwanangu, basi mkaishi kwa amani. Wabadilishe maneno. Haleluya.
Amina.
Maana kuna wakati wanaweza wakakataa upande huu, wakakataa upande huu, lakini jaribisha kukaa nao, wabadilishe maneno ili ndoa iwe na nini? Na baraka. Amen. Amen.
Amina.
Anaendelea kusema hivi. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani na malisho kwa ngamia na maji ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Narudia. Akaandaliwa chakula. Yule mtu akaandaliwa nini? Lakini akasema sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia haya, sema. Akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahimu. Huyo alikuwa ametumwa kwenda kutafuta mke. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa mimi mara nyingi hapa huwa nasimamia kwamba huu ni mwanzo wa kuanza kuishi pamoja. Amen. Vitu ambavyo huvipendi sio vya kusubiria mpaka umeoa kwamba nikimwambia labda ataniacha. Umefeli. Sijui unanielewa? Sijui mnanielewa wapendwa? Mnanisikia watakatifu wa Mungu?
Amina.
Vitu ambavyo Neema huvipendi, wakati huu ambao umempa kibali ndio wakati wa kunena. Kwa tabia hii, kwa tabia hii, kwa tabia hii, napenda hiki, napenda hiki, napenda hiki, napenda hiki, napenda hiki. Na tabia hiyo inaendelea maisha yenu yote. Tuko pamoja? Hawatakusemea wengine. Ili kibali kikae, wa kutengeneza kibali ni wewe, wa kutengeneza kibali ni huyu. Ukichukua ya Neema leo ukayapeleka kwa ndugu kuuliza, na akachukua Neema ya kwako kupeleka kwa ndugu kuuliza, atafeli. Amen. Kuoa ni imani. Ni tendo la nini?
Imani.
Hamna anayejua ndani ya Neema kuna nini kitakachoendelea baadaye. Hata mimi mchungaji sifahamu. Hakuna anayejua nini kitaendelea baadaye kwako. Hakuna. Vitaendelea vitakatifu, vitu vizuri kama utadumu kwenye agano la kimungu. Lakini ukimwacha Mungu, kisima kimeharibika. Kisima kizuri ni kile ambacho wanateka watu maji. Ukiona kisima kimekaa tu hivi hivi kama kitoki maji, maji yake ni mabaya, lakini wakisafisha kinakuwa kinini? Kisafi. Kwa hiyo wakutunza mazuri kwa Neema ni wewe, na wakutunza mazuri kwa Onesmo ni Neema, sio mtu mwingine. Kwa hiyo tunaposimama katika hili, unasimama wewe ambaye ulichukua uamuzi kutoka ndani, na wewe ulichukua uamuzi kutoka ndani, anasimamia katika yale kwamba Bwana sasa naondoka, maana hata alikuwa ameniomba Onesmo kwamba mtumishi, naomba mimi sina muda, nimeshachelewa sana kazini. Ana kazi watakatifu wa Mungu. Wengine waliuliza anafanya kazi gani? Amen. Ni fundi umeme. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo msije akasema sasa mbona hajasema? Hapana, sio mkulima. Kama una nyumba haina wiring, anaweka, anafanya. Na amesoma, sio fundi umeme wa mitaani. Amen. Amesoma kabisa chuo cha VETA hapo. Kwa hiyo akifanya anafanya kitaalamu, sio kwa kubabaisha. Amen. Kwa hiyo Neema hata kwa anapata shida balbu. Haleluya. Kwa hiyo akaniomba akasema, baba naomba mimi zoezi likifanyika, mimi nimezoea na kutembea hamna kulala. Kwa hiyo likifanyika zoezi mapema utakuwa umenisaidia niwahi kupanda gari niondoke. Amen.
Ndio maana hatujafanya vitu vingine kwamba tuandae na chakula na vitu vingine, kwa sababu bado tusingetekeleza mapenzi yake. Amen. Maana hiki kitu sio kitu cha kwetu, ni kitu cha kwake. Amen. Naye ndio anapanga. Akimaliza hata mahali kule akasema mchungaji ameniruhusu mimi, sina hela, mimi nataka tubariki mtumishi wa Mungu, kibali hiki tunabariki tu. Amen. Maana ndoa ni watu wangapi? Watano. Wangapi?
Watano.
Wangapi?
Watano.
Watano. Nitasema sasa mchungaji na maana. Ndoa ni watu watano. Baba upande wa baba, ndugu upande wa mwanaume. Akiwepo baba, akiwepo mama. Sawa? Wawili. Ndugu upande wa mwanamke, akiwepo baba, akiwepo mama. Wangapi? Wanne. Na mchungaji. Amen. Amen.
Amina.
Hey, huku wawili, huku wawili na mimi ni wazi, kwa sababu huyu wanatambua ameenda wapi na huyu wanatambua ameenda wapi. Full stop. Lakini kwa ajili ya kufuata sheria na kanuni za dunia, kumpa heshima mwanaume na kumpa heshima mwanamke, tunafunga hadharani ili utambulisho uwe mkubwa. Amen. Maana utambulisho nao sema hivi ni wa kienyeji. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amina.
Kwa hiyo sisi baada ya zoezi hili, huyu atakuwa anasafiri, anaondoka kwenda akajipange. Taratibu nyingine mchungaji atawaelekeza. Amen. Na yeye mwenyewe ndo atakayetuelekeza, maana sisi hatuo, yeye ndo anayeoa. Amen. Maana alisema hivyo. Kwa hiyo tukaona ni vema tubariki leo, tukubali na kanisa lielewe hivyo. Amen. Ili kina mama na kina baba pia upande wa Onesmo wanapoenda vitu vinaenda hivyo, wanasema umeshaingia kwenye mtu utu uzima. Hizi tabia sio za kwako. Ndio maana kuliweka ile agano hadharani. Amen, watakatifu wa Mungu.
Amen.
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 Maana mtu mzima anaambiwa haya mambo ni ya watoto. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo Onesmo umekuwa baba. Neema umekuwa mama. Kwa hiyo wakisema umoja wa kina mama na wewe njoo. Haleluya. Amen. Au tena huko haupo. Tena Biblia inasema mwanamke. Tuko pamoja? Amen. Kwa kusema hivyo sitaki niwapotezee muda. Najua Neema alijitambulisha kama yametoka wapi na ukajua nyumbani kwao. Kwa leo sisi tulikuwa tunafanya hivi kwamba Onesmo apate kibali kwa kanisa. Maana kwa Neema alishapata. Amen. Amen. Jamani, mmempokea Onesmo? Mimi nabadilisha, sisemi kama anavyosema dunia mwenye wivu ajinyonge, mimi mwenye wivu atubu aje kwa Bwana.
Amina.
Naomba tampa nafasi mtumishi wa Mungu atasema, afu nitaingia kuomba. Kwamba usichelewe. Katoe saa zamani. Katoe saa zamani pale. Iwe ya kelele za shangwe. Onyesha jamani, onyesha hivi sasa tuione, tuione. Haya, mvishe basi. Wakati unamvisha utasema maneno haya. Nimekupa nafasi. Nimekupa nafasi. Sisikii. Nimekupa nafasi. Nimekupa nafasi.
Nimekupa nafasi Kwenye moyo wangu.
kwenye moyo wangu. Karibu.
Karibu.
Amen. Amen. Sasa mimi kama mchungaji upande wangu namaliza, watavigeuza hivyo viti Viangalie kule, maana mimi walikuwa wanaangalia kwangu. Kwa hiyo viti vigeuke viangalie kwa. Naomba mkae sasa. Samahani. Sasa baada ya kutoka kwangu kwenye zawadi kwa ajili ya Onesmo watafanya, lakini tutaanza zawadi upande wa Neema. Amen. Na ningeomba utaratibu, majina yawepo.
Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya ni ishara wangu kwa Bwana. Maua yo yo yo, maua
Barikiwe watu wa Mungu, mbarikiwe.
maua la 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 la.
Haya, wanafuata kina mama wa kanisani sasa.
Nimefanya utafiti nikagundua maua ni ishara ya upendo, waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao.
Wakina mama wa kanisa, wanakwaya, sisikii makelele, wanakwaya, sisikii makelele. Mwenye wivu aje kwa Yesu atubu. Mwenye wivu aje kwa Yesu atubu. Fire! Hey. Vijana msiende shortcut, eh? Umeona
Wanafurahishwa na maneno yako matakatifu
Sasa, halo, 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 we, shusha.
Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema, wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua.
Namna hiyo.
Tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema na baraka zako. Asante kwa ajili ya agano hili Bwana limeletwa mbele ya madhabahu yako. Wewe unayeweza kutushikilia, wewe unayeweza kutupigania, unayeweza kuwatetea. Bwana, achilia neema wakafike hatima ya kile walichokianza. Tunahitaji mkono wako usiwapungukie, ukae pamoja naye. Na mkabidhi kijana huyu anapokwenda katika safari. Bwana ukamlinde hata ukamfikishe salama. Mpe neema Bwana ya kuweza kukamilisha yote kwa utukufu wa jina lako. Amekuja malangoni pako Bwana. Naomba baraka na neema yako kutoka madhabahuni pako ikafuatane naye na kumuongoza. Na kushukuru kwa ajili yake na kwa ajili ya ndugu zake ambao wamefika mahali hapa Bwana. Tunaomba neema yako iwe pamoja nao. Asante kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwa upendo. Tunashukuru Bwana kwa baraka zote ambazo Bwana zimekwenda kutolewa. Neema yako Bwana na ikazidi kuwabariki watu wako, maana hii ni heri kwao, kwa ajili yao Bwana, ili upate kuwabariki na kwenda pamoja nao. Tunakabidhi yote mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba wakae pale kwenye viti vile pale. Ndio. Kaeni pale.
Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua la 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 la, maua la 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 la. Yeah.
Neema.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Beatrice, ni wifi yake na Neema.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nadhani kanisa mnanifahamu. Kwa jina naitwa Juliana Salende. Dada, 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 dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pendo Sambamba. Kwa niaba nimetumwa na wazazi wa Neema, mimi ni wifi yake na Neema. Tunashukuru jamani kwa kutupokea, asanteni.
Amen, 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 amen. Mrudi.
Alex Mwalende. Mimi niko pande zote mbili. Yule ni dada. Kwa hiyo yule ni mgeni wangu. Alafu tena yule ni shemeji. Na huyo aliyekuwa anasema huyo ndo mke wangu. Kwa hiyo niko upande wote. Kwa hiyo huyu ndo mswiti huyu. Kwa yule kwa upande mwingine ni shemeji.
Amen.
Huyu kwa upande mwingine ni dada. Tena dadangu kipenzi kweli kweli.
Amen.
Kwa hiyo jamani, sisi tuko Nzovwe hapo. Kwa hiyo mimi niko upande zote zote, kwa dada nipo, ule mgeni ule shemeji nako nipo. Kwa hiyo karibuni sana.
Amina.
Karibuni sana.